Tunaenda moja kwa moja hadi katika makala yetu maalum ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari, na alikuwa miongoni mwa wanawake wawili pekeo kati ya wabunge wanane waliojipata korokoroni kwa siku 4 mtawalia kufuatia madai ya kutumia matamshi ya chuki yaliyoegemea miungano yao ya kisiasa mwaka uliopita. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari basi wiki hii, mwanahabari Sycilia Wakesho anamwangazia mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia, Florence Mutua.
Mbunge wa kaunti ya Busia Florence Mutua, desturi yake ni kujumuika na waliompigia kura pindi anapokamilisha shughuli za bungeni jijini Nairobi. Juhudi zake anasema ni kujiunga na ngazi zote za wenyeji wa kaunti ya Busia, si wanawake, si wazee, si vijana, wote wanawakumbatia katika mikusanyiko na mikutano ya kushauriana juu ya mbinu za kujikimu maishani.
Table banking imetutoa chini na imetuweka hapa. Saa hizi kuna wamama ambao watoto wao walifanya mtihani. Hakuna mtu mwenye mtoto wake ako nyumbani.
Akiwa nyumbani kwake kijijini Bukuyudi, eneo la Marachi, anabadili kofia yake ya siasa na kuvaa kofia ya mwanamke nyumbani. Majukumu anayoyachukua kuwa sehemu ya maisha yake, akiwa mwanamke anayefahamu fika kuwa yeye ni mama, yeye ni mke.
Tuko na watoto wengi sana, tumebarikiwa na watoto wengi na watoto wetu wengi ni wakubwa. Wale wadogo wako Nairobi, wako kwa shule, lakini wengi wako kazini, wengi wameenda, wameolewa. Familia yetu ni kubwa, na tukikaa, by the way, hata tukumbukangi sisi ni watu wa siasa sana. Tuko tu normal family, tuna joke pamoja.
Itakumbukwa kwamba Florence Mutua aligonga vichwa vya habari mwaka uliopita alipokuwa mmoja wa wanawake wawili waliokuwa miongoni mwa wabunge wanane waliotiwa kizuizini kwa siku 4 kwa madai ya kutumia matamshi ya chuki.
Nakwambia hiyo kitu mpaka sasa hii unishangaza kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi hata fika police station nikachukuliwa fingerprint ati nimefanya jambo lolote wala nimeibia mtu ama nimetukana mtu. Lakini kwa sababu sasa ya kuwa kwa siasa na labda sana sana kuwa kwa mlengo wa opposition, siku hiyo tulijipata tumeshashikwa na tukatupwa ndani, mimi na Mheshimiwa Aisha na wale wengine wetu, hao wakapelekwa Pangani, sisi tukapelekwa Muthaiga. Ilikuwa ni kitu ya huzuni sana kwa sababu tulipelekwa kotini tukakaa huko mpaka usiku. Tulienda, tulikuwa tunatupwa korokoroni mahali room iko na giza. Sasa hiyo room hatujui kama kuna nini ndani, hakuna stima, hakuna mahali pa kulala, hatujui tuko wapi.
Mumewe Livingstone Wainga anamuunga mkono mkewe pamoja na kufahamu majukumu yake katika ngazi za siasa.
We now used. Mwanzo ndio ilikuwa ngumu, lakini sasa tushazoea. Najua kilikuwa kitu kigeni. Mwanzo tulikuwa tunafikiria hii kiti ni ya Busia, atafanyia kazi Busia. Lakini ikatokea sasa ni Nairobi kwenyewe. Ikabidi sasa tuzoee because huko ndio tulikuwa tunaishi.
Ni juzi tu ambapo mswada wa mama huyu aliye na umri wa miaka 49 ulionuia kutoa adhabu kali kwa washukiwa makosa ya kujamiana ulikosa kupita bungeni, lakini ameapa kuregesha bungeni kwenye bunge lijalo, akisema ndio suluhisho mwafaka kwa waathiriwa dhuluma za ngono. Sitamwacha kabla ya kumwomba afafanue mizizi ya asili yake.
Kwetu ni Vihiga, mamangu ndio Mkamba. Sasa hii jina ya Mutua nilipatiwa kwa familia ya mamangu as the first grandchild of that home. Watu wale wa Busia wanajua nyumbani, wanajua nyumbani. Wale hawajui wanaongeanga vitu zao, lakini mimi nawawacha tu kwa sababu hiyo ni historia yangu. Bwanangu ndio anajua pale alipeleka mahari.
Akiwa miongoni mwa wawakilishi wa kina mama nchini ambao wameamua kutetea nafasi yake ya mwakilishi wa kaunti ya Busia, Florence Mutua ambaye pia ni mama na mke nyumbani, anataraji kwamba wawakilishi wa kaunti hii wataweza kumpa kura kwa mara nyingine tena. Sycilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari katika kaunti ya Busia.